Majina yangu naitwa Naomi Nzowa, ni mwenyekiti wa baraza la wanawake jimbo la Tunduma. Kilichonishangaza ni maamuzi ya mkoa kuniandikia barua ya kunivua uongozi bila utaratibu au bila kuangalia katiba inasemaje. Maana utaratibu wa chama chetu, tuna utaratibu wa mtu unamuita, unamhoji, unampa tuhuma zake. Lakini hichi alichokifanya mwenyekiti wa mkoa kunivua uongozi, nataka nimwambie tu kwamba mimi bado ni mwenyekiti wa baraza la wanawake, na pia naona alisahau kabisa kwamba mimi ni mwenyekiti wa wanawake kwenye kata yangu ya Mpemba. Na niseme tu mwenyekiti wa mkoa alikurupuka kwa sababu hakusoma katiba. Hakusoma katiba. Maana kuna utaratibu wa kumtoa kiongozi. Katiba inaruhusu. Lakini yeye hakufuata katiba, aliamua yeye kama yeye. Kwa kifupi niseme tu alikurupuka. Wao walisema kwamba mimi nampigia kampeni Silinde. Silinde ni mwanachama. Alikuwa ni mwanachama na Silinde alikuwa na haki zote za kugombea. Na ifahamike tu kwamba kila mwanachama ana watu. Lakini pia ifahamike tu kwamba kila mwanachama ana haki ya kugombea. Lakini pia sikukubaliana na maamuzi ya kamati kuu. Sababu sio lazima kile walichoongea kamati kuu hata kama ni cha kijinga basi tuwe tuna support kwamba ni kweli. Kama ni no tutasema no, kama ni yes tutasema yes. Katika hili siwezi kukubaliana nalo la kumfuta David Silinde wanachama.
Baada ya kutokea hii sasa, ni hatua gani ambayo umechukua mpaka sasa?
Mimi niseme tu kuanzia leo ninajivua wanachama wangu rasmi, ikiwa ni pamoja na wenyekiti wangu wa baraza la wanawake jimbo la Tunduma, lakini pia najivua nafasi yangu ya uwenyekiti wa baraza la wanawake kata yangu ya Mpemba. Kama nilivyoeleza mwanzo, kuna utaratibu wa kumhoji mwanachama, kumpa muda wa kujieleza.
Okay, basi
Katiba inaruhusu kujieleza na kila mwanachama ana haki ya kujieleza.
Wamekusimamisha uongozi tu, hawajakufuta wanachama na kwa madai kuwa wangefikiri kwamba bado uko kwenye uchunguzi. Hili likoje?
Ni maamuzi yangu kuwepo kwenye chama au kutokuwepo kwenye chama.
Okay.
Kwa sababu hata nilipokuwa nakuja Chadema hakuna aliyenishika mkono. Niliingia kwa mguu wangu Chadema na nimetoka kwa mguu wangu. Kustahili kuchunguzwa kwa sababu kwanza mimi sio kuku. Ninachokifanya nakuwa nakifahamu na ninajitambua pia. Kwa hiyo hilo la kunichunguza mimi sio kuku mpaka wanichunguze.
Okay, sawa. Bayana umeambiwa kwamba ni nini ambacho wanakichunguza kwako na wenzako?
Wao kama wao wamesema kwa sababu sisi tulikuwa tunampigia kampeni Silinde, hivyo basi tukae pembeni ili watuchunguze. Barua yao inaeleza.
Wakati ukiingia madarakani haukuambiwa namna gani unaweza kulinda nafasi yako pale inapotokea kwamba kuna majaribio kama ya hivi sasa ya kuwasimamisha nje na taratibu za kikanuni kama mlivyosema?
Niseme tu kazi zangu nilikuwa nazifanya kwa mujibu wa katiba ya chama.
Umetangaza kukihama chama. Wewe una mpango wa kuingia kwenye chama kipi?
Siasa nitafanya kwa sababu umri wangu unaruhusu. Lakini kwa sasa nimekaa ili niendelee kutafakari. Ila kwa sasa sijaamua kuhamia chama chochote. Naendelea kutafakari na nina imani nitafanya maamuzi sahihi.
Ni nini ambacho umekifanya ndani ya Chadema katika kipindi chote cha utumishi wako?
Labda niseme tu, kwanza chama hiki nimekijenga kwa muda wa miaka 15. Nimekijenga kwa jasho langu. Lakini pia nimefungwa kwa ajili ya hiki chama, kwa ajili ya kukijenga chama kwenye Chadema ni msingi. Waliosababisha ni hao wanaojiita wafia chama. Na nataka niwaambie tu ya kwamba jasho langu nitalirudisha. Pale nilipopita kukijenga chama, kila kata, nje ndani ya Tunduma na nje ya Tunduma, nimekijenga chama. Jasho langu nitalirudisha kwa gharama yoyote. Lakini niseme tu, uchaguzi ni hesabu, uchaguzi ni namba, uchaguzi sio ukabila.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.